Na ile la Mbosso, wiki hii amekuwa TikTok ana trend yeye na huko Instagram nyimbo zake. Katika EP ambayo ameitoa, nyimbo gani wewe inakukosha zaidi?
Merija. Nini inaitwa?
Merija.
Merija, Merija.
Mm.
Merija ndio.
Ingekuwa ndoo ya maji ingejaa.
Meri Merija. Kuwa ndo ya sini. Sikushika vizuri bwana. Nitachekesha bure hapo nikiimba. Mimi sina shaka na Mbosso. Mbosso ni msanii mzuri sana. Na ameonyesha Mbosso toka ipo Yamoto Band. Ameonyesha kwamba yeye ni msanii wa namna gani. Ilikuwa hata ukisikia nyimbo za Yamoto, ukimsikiza Mbosso unahisi huyu ni msanii. Na alipotoka Yamoto amekuja Wasafi, pia uliona Mbosso alichokifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nampongeza kwa hicho. Sina shaka na Mbosso katika uimbaji, katika uandishi, sina shaka naye. Mbosso ni kijana ambaye ni mzuri sana, ana nidhamu na adabu, ana heshima kubwa Mbosso mwenyewe vile. Yaani Mbosso mwambie neno likarudi. Sio kwela. Unajua kwela nini ile keram ile.
Kila
Ya Wahindi ile inaitwa keram. Hiyo ukipiga ile ukikosea kupika shangaa kodi yenyewe strike huko. Sasa Mbosso sio keram. Yaani Mbosso ukimpa kitu kinabaki
Kibaki.
na anakifanyia kazi. Tofauti na wasanii wote ambao tulikuwa nao Wasafi. Hiyo ndio sifa kubwa ya Mbosso, kwa nini anafanikiwa. Ni mtu ambaye anasikiliza hata comment ya mtu akiona Mbosso basi anaifanyia kazi. Na mtu ambaye anaumizwa na vitu vyake, ana jitihada, ana bidii, sababu Mbosso ali kati ya utajiri na umaskini ilikuwa chupu chupu aje katika umasikini, na alipitia hiyo njia licha ya kuwa msanii mkubwa, ametoka Yamoto Band kipindi hicho, lakini kuna maisha aliyapitia hapa baada ya Yamoto Band kusambaratika.
Utu wake.
Kuna nyakati ngumu alizipitia ambazo zilimfundisha nini maana maisha.
Mfano maisha.
Ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa anauheshimu mziki na anaheshimu kila mtu, kwa sababu ilikuwa bado kidogo tu sasa sio ingekuwa sio jambazi hata sielewi, sio mkabaji hata sielewi.
Historia yake alisema alikuwa anakaba watu.
Bali yani kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu akamuonesha, akamfundisha na amezingatia. Ndio maana leo unaona amefikia hapa. Kwa hiyo room number 3 ni yeye sasa. Mimi binafsi simhitaji tu Mbosso kwa sababu ya muziki peke yake. Mimi binafsi Mbosso yani nataka nimfuatilie Mbosso sio kwenye muziki.
Unamhitaji?
Nimfuatilie kwenye kila sehemu. Na ndio wasanii wengi wanaodumu kwenye maisha, kwenye tasnia ni hivyo. Sio nzuri yani kwamba sio tu music peke yake. Tuone sasa na mimi yani mimi ndo Mbosso sasa. Sio nzuri. Umeona mfano kama mashallah alichofanya pale Mlimani. Siku ya pili yote ni story ni yeye.
Mbosso
Yaani nyimbo na kile alicho, japokuwa nyimbo zimekuwa sana, lakini kile alichokifanya amekutanisha watu wangapi pale Mlimani City.
amekifanya.
Wengi.
Sidhani kama alishawahi kufanya kile kitu katika maisha yake.
Watu wengi.
Labda alifanyia mara kwanza kabisa wakati anatambulishwa Wasafi. Tuko na wapi ule Hayati. Lakini yeye kama yeye amefanya, amethubutu. Kwa hiyo tunahitaji sasa vitu kama vile. Kisiwe tu kile. Yaani kwamba sasa hivi lifanyike tukio ambalo yani Mbosso anakutanisha, yani kuna stories zinatokea katika tukio la Mbosso. Mfano mzuri, kama mfano nilivyoona story ya Harmonize na Kajala katika tukio la nani?
Ndio.
La mjukuu.
La birthday.
La Marioo na Paula. Mfano mzuri, tunahitaji vitu kama hivyo sasa. Sio mzuri kwa sababu vitalinda pia na muziki wako. Kwa sababu music sasa hivi imekuwa, muziki sasa hivi umekuwa au tuseme wimbo sasa hivi umekuwa haukai miezi 6 au survive huko. Sasa hivi wimbo utakuja wiki 2 tu. Sababu watu kwa nini haukai?
Umeisha.
Sababu watu sasa hivi tuna uwezo wa kusikia wimbo tunavyotaka, tofauti na zamani. Zamani kwa wimbo kwa mwaka kwa mara 2 au mara 3. Wimbo mzuri au mara 10 tu kusikiliza.
Ndio.
Kwenye top 10 au kwenye radio. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa kuna nyimbo ya Dully Sykes hiyo, inaitwa Julieta hiyo. Yaani naisikia tu maana nikifika nasikia nusu. Mwisho ndio inaisha. Inajua inaisha. Siku nakumbuka nipo chooni na katagogo.
Zogo.
Ndio nasikia nambari 1 ni Dully Sykes.
Sax.
Chuli we nilikatisha lile gogo.
Oh, Julieta.
Nikanaa kwa muda, nikawahi namna hii kuisikiliza nini ile Julieta.
Julieta.
Sema mzuri, lakini sasa hivi una uwezo yani uko huko kubafuni huko unakata gogo huku unamweka pawa namna hii.
Unasikiliza ngoma.
Pawa pawa mpaka haja imalizike.
Oh, oh.
Mara ngapi nirudie hiyo pawa? Utatoka seblain, yani iko hivyo. Sasa haudumu muda mrefu wimbo. Ndio maana unaweza kushangaa msanii umetoa EP ndani ya mwezi. Nani fans. Mzee upo kimya sana. Jamani kimya hivi simetoa EP juzi tu hapa.
Ndio.
Kumbe ile kimya Sasa wengine wana survive kwa sababu ya kutuonesha pia maisha yao.
Mm.
Tumeona sisi wengine wanaona kama fulani kafanya kile anataka afanye, sababu gani? Yaani ile wote unaona kama wewe sio nini, yeye ajali kile. Yeye anaangalia trending, imradi maisha yake yawepo.
Mm.
Na kibahatisha kishindia na msumari ndio unazidi kufanyaje kumpa thamani zaidi ya vitu kama hivyo.
Fani mbele navyo.
Sio kila. Yaani Mbosso ukimpa kitu kinabaki
Mm. Baki.
na anakifanyia kazi. Tofauti na wasanii wote ambao tulikuwa nao kwa sasa. Hiyo ndio sifa kubwa ya Mbosso kwa nini anafanikiwa. Ni mtu ambaye anasikiliza.
Mm.
Hata comment ya mtu akiwa na Mbosso basi anaifanyia kazi. Na mtu ambaye anaumizwa na vitu vyake, ana jitihada, ana bidii, sababu Mbosso ali kati ya utajiri na umaskini ilikuwa chupu chupu aje katika umasikini, na alipitia hiyo njia licha ya kuwa msanii mkubwa, ametoka Yamoto Band kipindi hicho, lakini kuna maisha aliyapitia hapa baada ya Moto Band kusambaratika.
Utu wake. Mm. Mm. Mm.
Kuna nyakati ngumu alizipitia ambazo zilimfundisha nini maana maisha.
Mfano maisha.
Ndio mpaka sasa hivi amekuwa anauheshimu muziki na anaheshimu kila mtu, kwa sababu ilikuwa bado kidogo tu sasa sio ingekuwa sio jambazi hata sielewi, sio mkabaji hata sielewi.
Mm. Mm.
Historia yake alisema alikuwa anakaba watu.
Yaani ni kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu akamuonesha, akamfundisha na amezingatia.
Onyesha. Mm.
Ndio maana leo unaona amefikia hapa. Kwa hiyo room number 3 ni yeye sasa. Mimi binafsi simhitaji tu Mbosso kwa sababu ya muziki peke yake. Mimi binafsi Mbosso yani nataka nimfuatilie Mbosso sio kwenye muziki.
Unamhitaji? Mm.
Nimfuatilie kwenye kila sehemu. Na ndio wasanii wengi wanaodumu kwenye maisha, kwenye tasnia ni hivyo.
Mm.
Chanzo ni kwamba sio tu music peke yake. Tuone sasa na mimi, yani mimi ndo Mbosso sasa. Sio mzuri. Umeona mfano kama mashallah alichofanya pale Mlimani, siku ya pili yote ni story ni yeye.
Eh, Mbosso
Yaani nyimbo na kile alicho, japokuwa nyimbo zimekuwa sana, lakini kile alichokifanya amekutanisha watu wangapi pale Mlimani City?
amekifanya.
Wengi.
Sidhani kama alishawahi kufanya kile kitu katika maisha yake.
Watu wengi.
Labda alifanyia mara kwanza kabisa wakati anatambulishwa Wasafi.
Mm.
Tuko na wapi ule Hayati. Lakini yeye kama yeye amefanya, amethubutu.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji sasa vitu kama vile kisiwe tu kile. Yaani kwamba sasa hivi lifanyike tukio ambalo yani Mbosso anakutanisha, yani kuna stories zinatokea katika tukio la Mbosso.
Mm.
Mfano mzuri, kama mfano nilivyoona story ya Harmonize na Kajala katika tukio la nani?
Ndio.
La mjukuu.
La Marioo na Paula.
La last week.
Mfano mzuri, tunahitaji vitu kama hivyo sasa.
Mm. Mm.
Sio mzuri, kwa sababu vitalinda pia na muziki wako. Kwa sababu music sasa hivi imekuwa, muziki sasa hivi umekuwa, au tuseme wimbo sasa hivi umekuwa haukai miezi 6 au survive huko.
Mm.
Sasa hivi wimbo utakuja wiki 2 tu. Sababu watu, kwa nini haukai?
Maisha.
Sababu watu sasa hivi tuna uwezo wa kusikia wimbo tunavyotaka, tofauti na zamani. Zamani kwa wimbo kwa mwaka kwa mara 2 au mara 3. Wimbo mzuri au mara 10 tu kusikiliza.
Ndio. Mm.
Kwenye top 10 au kwenye radio. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa kuna nyimbo ya Dully Sykes hiyo, inaitwa Julieta hiyo.
Mm.
Yaani naisikia tu, maana nikifika nasikia nusu. Mwisho ndio inaisha. Unajua inaisha. Siku nakumbuka nipo chooni na katagogo.
Zogo.
Ndio nasikia namba moja ni Dully Sykes.
Huyu Oh, Julieta.
Chuli, we nilikatisha lile gogo, nikanaa kwa muda, nikawahi namna hii kuisikiliza nini ile Julieta.
Julieta.
Sema mzuri, lakini sasa hivi una uwezo, yani uko huko kubafuni huko, unakata gogo, huku unamweka pawa namna hii.
Eh. Mm. Unasikiliza ngoma.
Pawa pawa mpaka haja imalizike.
Oh, oh. Eh.
Mara ngapi nirudie hiyo pawa? Utatoka sebuleni, yani iko hivyo.
Uende. Mm.
Sasa haudumu muda mrefu wimbo.
Mm.
Ndio maana unaweza kushangaa msanii umetoa EP ndani ya mwezi. Nani fans. Mzee upo kimya sana.
Vipi?
Jamani kimya hivi simetoa EP juzi tu hapa.
Nimeachia kibao. Ndio.
Kumbe ile kimya sasa wengine wana survive kwa sababu ya kutuonesha pia maisha yao.
Mm.
Tumeona sisi wengine wanaona kama fulani kafanya kile anataka afanye, sababu gani? Yaani ile wote unaona kama wewe sio nini, yeye ajali kile. Yeye anaangalia trending, imradi maisha yake yawepo.
Mm.
Na kibahatisha kishindia na msumari ndio unazidi kufanyaje kumpa thamani zaidi ya vitu kama hivyo.
Fani mbele navyo.